Kwanza tunashukuru kule kwetu nyumbani kule, huyo mjusi huyo ana tabia moja mbaya, na kwa sababu safari hii tukisafiri na Sheikh Shafii itabidi tukamuoneshe live. Kule kwetu Tanga kuna habari kubwa sana Sheikh, nyingi sana. Miongoni mwa habari, huyo mjusi yupo kule. Huyo mjusi kuna maneno ya Kisambaa ukimwambia piga kichwa kwenye jiwe, hebu sema mzee Isa, ananyanyuka hivi anapiga kichwa kwenye jiwe pa. Sasa akishapiga itakiwa ushindane naye, kila mtu akawahi maji. Akiawahi yeye maji, we unakufa. Ukiawahi yeye, yeye anapotea. Kama unabisha, twende tukakuoneshe huyo mnyama. Na ule mgaragaza paka aloutaja shekhe, sasa hivi kwa kule Tanga jina umenitoka, lakini ni ule ambao mtoto kama alobemendwa akiogeshewa au ana mapele anakuwa unaitwa mti gani ule? Wenge. Ehe. Habari zake nzito. Lakini kama alivyosema shekhe, ukitaka dua yake mimi nasema sio Sheikh Othman Maiko peke yake, na Sheikh Shafii. Na Sheikh Shafii. Nakwambia hatari. Shekhe wiki ijayo aletwe bwana. Wiki ijayo shekhe aletwe. Tumefurahi sana. Sasa hapa kwanza mambo yote yako super. Kwanza msosi wa hatari ushakuwa tayari. Lakini msikitini kule tumezungumzia umuhimu wa amani. Na Sheikh Shafii kaisikia vizuri mada ile, umuhimu wa amani. Pale ilitakiwa taaliki yake pale. Lakini pia hapa tumezungumzia pia kidogo hayati sahaba. Tumemsimulia Sayyidina Abubakar as-Siddiq, naye amesikia vile vile taaliki yake kama itakuwa ina umuhimu. Lakini pia jambo la tatu tumezungumzia tiba kuanzia kule chini. Kuanzia kule chini tumeizungumzia tiba kule. Hizo zote ni bahari zake hizo. Lakini pia mgeni kaja kasoma, hilo nalo linahitajika taaliki. Lakini pia namchokoza tu, kumetajwa mambo ya mutawatir katika hadithi. Shekhe wetu Shekhe Bakari Sifa, tutamuomba mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, katusomesha mambo mengi. Mimi binafsi tari zote kanisomesha yeye na bado sijamaliza. Nai kanisomesha yeye lakini bado sijamaliza. Lakini kaswida. Kwa hiyo tutamuomba angaa kaswida moja na neno lake la hekima, lakini pia mwisho tupate dua yake. Lakini tutapata salamu ya Sheikh Rajab. Sasa kwa sababu yeye ndio shekhe letu, tutamfanya mwisho. Tutamfanya mwisho ili tupate baraka yake. Lakini Sheikh Shafii, wewe hapa ni kwako, uko huru. Ukiamua kutuchinjia baharini usitie taaliki ukasema mengine, tutapokea. Ukiamua kudonyoa donyoa, basi pia tutasikiliza. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, mniambie makameramani, Sheikh Shafii akayapo hapo au nimpishe? Nimpishe. Haya, karibu Sheikh.